Na waratibu elimu, Hai safi.
Safi.
Mbona kuna watu wamenuna? Hai safi.
Safi.
Ndugu mgeni rasmi, bila kupoteza muda, kama ambavyo taarifa tulivyoipokea, kwanza tunaishukuru serikali kuu kwa maana ya kutambua umuhimu wa elimu na kuweza kuendelea kuhakikisha kwamba kutupa zana za kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ufanisi unaonekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninajua yako majukumu mengi sana. Sasa basi nichukue fursa hii kuweza kukukaribisha ili uweze kufanya zoezi la kukabidhi pikipiki.
Nichukue nafasi hii na mimi kuzungumza, ingawaje taarifa tumeisikia hapa na imeshaeleza bayana kuhusiana na lengo kuu hasa la kuletwa kwa pikipiki hizi. Kwanza kabisa ni washukuru serikali, ingawaje na mimi niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ndio alipaswa kuja kukabidhi pikipiki hizi, lakini kutokana na majukumu kuwa ni mengi, basi ikaonekana ni vyema tugawane majukumu haya. Kwa hivyo tushukuru kupitia mradi huu wa LANES kuona kwamba kuna umuhimu basi kwenu nyinyi waratibu ambao ndio hasa mnasaidia katika kuhakikisha kwamba elimu hii inakuwa na ule ubora unaotakiwa, hususan katika kipengele hiki cha KKK. Sote ni mashuhuda kwamba katika kipindi cha nyuma tumeshuhudia kwamba watoto wetu wanakwenda wanafika hatua za mbele mpaka katika maeneo mengine unakuta mtoto anafika darasa la 7 lakini hajui kusoma wala kuandika, na wote tunajiuliza sasa alipitaje katika ngazi hii ya chini. Lakini naamini hilo katika wilaya ya Hai halipo, si ndivyo jamani? Na kwa msaada huu basi utakwenda kusaidia kabisa kuhakikisha kwamba tunalitokomeza kabisa, hata kama limebaki katika maeneo machache, tuhakikishe kwamba linakuwa halipo katika wilaya yetu, kwa sababu tumepewa vitendea kazi ili viweze kutusaidia katika kutekeleza yale majukumu yetu. Lakini kubwa kabisa basi tukavitunze vitendea kazi hivi. Tunaona ni thamani kubwa imetolewa na serikali, fedha kwa ajili ya kununua pikipiki hizi. Milioni 45 si kitu kidogo, ama kwa moja tunazungumza milioni 3 si kitu kidogo. Kwa hivyo kwetu sote tukazitunze na tukazitumie kwa lengo lile ambalo limekusudiwa, na matokeo yake tukaweze kuona tija ya matumizi ya vyombo hivi. Nisizungumze mengi sana, machache ni hayo. Itoshe tu kusema kwamba mkatunze vizuri na mkahakikishe kwamba lile lengo lilokusudiwa linaweza kutimia. Kwa machache hayo basi nifanye lile zoezi fupi la kumkabidhi yule ambaye ameandaliwa kama ishara ya kuwakabidhi nyinyi nyote na tayari kwa ajili ya kwenda kufanya matumizi ya pikipiki hizi. Tusizikute zinapaki baa jamani, zitumike kwa malengo sahihi. Sawa jamani? Nishukuru sana basi aliyeandaliwa afike niweze kumkabidhi.
Naitwa Mwalimu Deogracia Atanas Mapunda, ni afisa elimu upande wa wilaya, upande wa msingi. Kwamba kwa nini unapewa waratibu? Waratibu hawa ndio maafisa elimu kata kule kwenye kata. Shule ni nyingi Tanzania nzima. Mfano sisi peke yetu tuna shule hizo 127. Sasa ukisema unatoa kwa kila mwalimu mkuu, nadhani ingeweza kuleta shida kidogo. Lakini sasa kwa kuwa anapewa mratibu, inamrahisishia yeye kuzunguka katika shule zake kwa urahisi na kwa wakati, na anaweza akafikia malengo yake aliyojipangia aidha kwa siku au kwa wiki, katika kuhakikisha kwamba anapitia shule zake na kuangalia hasa swala hili la KKK. Maanake hii pamoja na kuangalia mambo mengine, lakini hizi pikipiki zimelenga hasa kuhakikisha kwamba mratibu elimu kata anasimamia kwa umakini kusoma, kuandika na kuhesabu kunasimama vizuri kwa wanafunzi.
Shukuru serikali kwa kutuwezesha kwa kutupa pikipiki kwa ajili ya ufanisi wa kazi zetu, maana tunafanya field huko vijijini. Asanteni sana.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.